Jamani, jini mahaba. Karunde, embu acha utani. Jini mahaba tena? Ah, ndiyo, jini mahaba kanipanda mwenzenu, namtaka Kitundu. Hivi huyu Karunde amechanganikiwa, eti ana jini mahaba, anamtaka mume wangu Kitundu. Kumbe ndio maana kila muda Kitundu Kitundu, kumbe anamtaka Kitundu. Naomba unipeleke msitu wa mizimu ukanitoe upwiruu, nimezidiwa mwenzako. Mkuu, huyu mtu anahitaji msaada kweli. Unaonaje niende nikamsaidie mara moja huko msituni? We Kitundu wewe, niheshimu kama ninavyokuheshimu. Huwezi ukaenda na Kalunde msituni ukamtoa ugwadu wakati mimi mke wako nipo hapa, haiwezekani hiyo. Halafu kwanza huyu Karunde hajaona mwanaume mwingine zaidi ya Kitundu. Yaani leo nachukua pointi 3 muhimu. Nina bahati sana leo. Makofi hayaingii kwenye mashavu, alafu ndo hivyo mademu ananitaka. Malikia, niache niende nikatoe ugwadu mimi msitu wa mizimu. Nilikuwa namtaka sana huyu Kalunde. We Malikia, kwanza huna sura. Yeye huyo Karunde ana sura gani? Sura nzito kama uji wa mchele. Eti na jini mahaba, jini mahaba la nyoko. Mkuu, naomba Kitundu aende akanisaidie kwa kweli. Nimeshikika, siwezi kujadiliana na nyie chochote hadi niende nikapate tiba. Kitundu, mchukue Karunde, nendeni msitu wa mizimu. Mkuu, yani na wewe unaruhusu kweli mme wangu anisaliti na huyu pakashume? Huu mwaka wangu kwa kweli. Ai, ai, kamseleleko. Ai, ai, kamseleleko. Ai, kamseleleko. Karunde, nifuate msitu wa mizimu. Utanisamehe Malkia, nimeshikika leo kwa kweli, naenda. Karunde na Kitundu. Mkuu, kwa nini huyu Karunde anapenda kuniingilia kwenye maisha yangu? Wanaume hapa kijijini wapo wengi sana. Kwa nini hamtaki mume wangu Kitundu? Kwa nini? Na wewe unamruhusu kabisa waende huko wakamalizane? Kweli ndo maisha yanaenda hivyo sasa hivi? Malikia, hili ni tatizo. Acha mwenzako aende akapate msaada wa haraka. Mbona hata ondoka nayo? Kitundu atabaki kuwa mme wako tu. Sitaki. Kwanza tayari mshanipandisha mashetani yangu. Naenda kwa Athumani na mimi. Shobodundo, leo umeuponza kushobokea mademu ambao huwajui. Kula hii inaitwa kidumu mchilizi. Kweli leo nimeingia cha kike. Bro, hayo makofi sio ya binadamu wa kawaida. Acha mimi niondoke na kuachia demu wako huyo hapo. Unaondokaje bila foleti? Kula chuma hiyo. Nishavuruga hapa. Kinachofuata nitalambwa makofi na mimi. Ngoja niondoke. Pumbavu, huyu karaba amenikimbia. Atakuwa ameenda magetoni. Ngoja niende. Mzee mwenzangu, mbona umepotea sana? Nimekuja hapa nyumbani kwako zaidi ya mara 10, sijakukuta. Ulikwenda wapi we mzee? Mzee mwenzangu, we acha tu. Matatizo hayamkuti nyani. Nilienda kupambana na mtu mmoja anaitwa Athumani Makofi. We bwana we, sisi ni wachawi, lakini huyo bwana ni hatari, ni moto wa kuotea mbali. Alinigeuza kuku. Mzee Mnoge, huyo ana uwezo gani wa kunizidi mimi? Mimi ni mtaalamu katika mambo hayo ya kupambana na wachawi. Ana utaalamu gani huyo bwana? Shemtoi, huyo bwana humwezi wewe. Huyo mtu ni balaa lingine hilo, humwezi kabisa. Mnoge, sasa mimi nataka niwaonyeshe kwamba uchawi wangu ni tofauti kabisa na wa kwenu. Nielekeze ni wapi huyo mtu anapatikana ili niende nikamwonyeshe cha mtema kuni. Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mpe. Mimi nisiwe mchoyo wa fadhila. Nenda kwenye himaya ya Bungubungu, utakuta hilo gumzo lipo bado linaendelea. Kanga rubeta karaba, acha aondoke tu. Kwanza tayari nishatoa upwiruu. Malkia sura mbaya, vipi kulikoni? Umetumwa nini pumbavu zako wewe? Hapana Athumani, leo nimekumisi, unajua wewe mwanaume. Mkuu, tayari nishampa dawa Kalunde. Yuko wapi mke wangu Malkia? Mbona simuoni hapa pangoni? Malkia amekasirika, ameamua aende kwa Athumani. Haiwezekani, namfuata huko huko. Kitundu, si unaujua vizuri moto wa Athumani, lakini ataenda kukufanya kitu kibaya huko. Mimi najiamini sasa hivi. Hii kofia niliyovaa inanifanya nijione bendera chuma, mlingoti chuma. Naenda namfuata huko huko. Huyu bwana toka apate ile kofia anajiamini sana.
Ngoja tuone kama ataweza kurudi hapa na Malikia. Athumani, nimemfata mke wangu. Kitundu, mimi sikutaki na siwezi kurudi Kilingeni. Mmenisaliti nyie. Saibogi macho ya paka, mchawi ndevu mbili, nasema ondoka hapa kabla sijakulamba makofi. Athumani, leo nimejipanga mwanangu, mlingoti chuma, bendera chuma, nipo tayari kwa ugomvi, siondoki hapa bila Malikia. Athumani, mpe vyuma aondoke huyo, yaani mimi sitaki hata kumuona. Pumbavu, mimi ndo Kitundu. Athumani, kula chuma na wewe leo.
Allah! Allah! Allah!